Thank you for watching Weekend at 1 and welcome back. Now let's talk about the abductions that are ongoing in the country and the concerns that lie in there. Now, DAPK leader Eugene Wamalwa has condemned the escalating levels of abductions being witnessed in the country. He accused the state agents behind the vice of forcefully abducting of innocent Kenyans and urged the government to stop with immediate effect. The revelation comes hot on the heels after the abduction of DAP blogger Nangulwa, who has been released after being held incommunicado for 5 days.
Wakati huu imekuwa sasa ni jambo la kawaida vijana kutekwa nyara, vijana kuchukuliwa na kuwekwa kwenye magari ya DCI na kupotea kutoka kwa familia zao. Vijana wengi msimu huu wa Krismasi wameshikwa, wametekwa nyara, na kuna wengi ambao hadi sasa hawajapatikana, haijulikani wako wapi. Nataka tuambie Bwana Ruto, hiki kitendo cha kuendelea kuteka nyara vijana wetu na kuweza kuwatisha ili mitandaoni wasiseme yale wanataka kusema, inakiuka katiba yetu ambayo inapeana uhuru wa fikra, uhuru wa usemi na uhuru wa unenaji, freedom of expression and freedom of conscience. Hii sio eti wanapewa ruhusa na Bwana Ruto na serikali yake. Hizi ni haki za kikatiba.
Elsewhere,